Bwana asifiwe na karibuni sana katika kipindi chetu kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja Church lililopo Dallas, Texas, lakini tunasikika hewani ulimwenguni kote kwa watu wote wanaozungumza lugha ya Kiswahili. Karibuni sana. Leo tunaendelea na kipindi tulichokianza wiki iliyopita, kipindi chenye kichwa cha habari kinachosema ufahamu na unyenyekevu. Kipindi hiki kinafundishwa na mtumishi wa Mungu kutokea pale Tanzania, Mchungaji Newster Ngereja kutokea pale Mwanza. Lakini kabla tujaendelea na kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu rasmi kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ukaribisho dada Priska, na nikaribisho wengine wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kama unavyofahamu, kinachojia kwenu kwa lugha ya Kiswahili kwa hisani ya makanisa ya Umoja makao makuu pale Dallas, lakini kanisa lipo pale ulipo. Kwa muda huu basi laini zetu tayari zipo katika mute. Tafadhali kuwa shemasi ukikaribisha wengine watatu kwa kuwaforward ile flyer, ukitaarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kanisa la Umoja kipo hewani. Kama nilivyosema, line ziko katika mute kwa hivi sasa, dakika kama 40 45 kuanzia hivi sasa tutaingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu, ikiwa ni sehemu ya pili ya somo tulioanza wiki jana la ufahamu na unyenyekevu. Sehemu ya kwanza tulifundishwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja kutoka pale Mwanza mjini, Tanzania, na sehemu ya pili tunamshukuru Mungu kwamba tutafundishwa naye tena mama mchungaji Mama Newster Ngereja ambaye naona ameshaamka, amesha login, yuko tayari katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Ataanza kufungua kwa sala ya kufungua kipindi and then atatupa summary kidogo ya pale tulipoishia, and then tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili. Mchungaji Newster Ngereja, karibu sana katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study.
Amen. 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 Napenda kumshukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, na kila sababu ya kukushukuru Mungu wangu.
Amen.
Tayari Mungu, tuko mbele zako sawasawa na neno hili ambalo ni endelevu ya kipindi ambacho Mungu tumeshakianza. Roho Mtakatifu wa kweli ukashuka ukatuatamie, na wana watoto wako tuko tayari kukusikiliza. Ni katika jina la Yesu Kristo natiisha kila roho iliyo kinyume na neno hili. Ninaharibu kila kazi ya ibilisi na kuseta kuzimu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu itumiliki na kututawala. Ni katika jina la Yesu tunaamini na kupokea. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Kama tulivyojifunza wiki iliyopita, ninafikiri hapa tuna niendeleze. Tulijifunza juu ya kitabu cha Danieli 10:11, 12 juu ya jinsi ufahamu Danieli aliyokuwa nao juu ya Mungu pamoja na unyenyekevu aliyoonyesha mbele za Mungu, na akaonekana ni mtu ambaye alipendwa sana na Mungu.
Amen.
Lakini ukija kuangalia kitu ambacho kilimfanya Mungu ampende Danieli ni katika ile hali aliyokuwa Danieli anapenda sana kutafuta mambo ya Mungu, kumfurahisha Mungu, kuwa karibu na Mungu. Tukisoma kitabu cha Danieli chote tuliona kwamba Danieli kila maeneo alikuwa anataka afanye kile kitu ambacho Mungu anataka, na alikuwa anataka kumpendezesha Mungu. Kwa hiyo hile ilimpeleka katika hali ya kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Unyenyekevu ambao alikuwa nao Danieli, tunaweza kujifunza kwamba nini maana ya unyenyekevu. Tujifunza ufahamu, sasa tunajifunza unyenyekevu. Nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu ni hali ya kujishusha ndani ya roho na kukubaliana na kile ambacho kiko mbele yako, haijalishi ni kitu cha namna gani au ni nani anasema au ni nini kinaendelea. Unyenyekevu ni hali ambayo mwanadamu yeyote ambaye anaamua kumfata Mungu lazima awe na hii roho ya kunyenyekeza.
Kwa sababu tunapookoka tunakutana na vitu vingi, tunakutana na mambo mengi, tunakutana na jamii mbalimbali, mawazo mbalimbali, fikra mbalimbali. Na ukiangalia kwamba wakati mwingine tunapookoka tunaingizwa katika jamii ya watakatifu na ambayo kila mmoja ana tabia yake na kila mmoja ana jinsi yake. Tunakusanyika kutokana na wengine ni wasomi, wengine ni wafanya biashara, wengine ni maskini, wengine yani tunakusanyika kwa pamoja. Lakini katika kukusanyika kwa pamoja bila kuwa na roho ya kunyenyekea ndani, hatuwezi kutimiza malengo ya Mungu. Maana tukiangalia mfano mmoja wa Bwana Yesu, Bwana Yesu alikuwa na roho ya unyenyekevu sana. Bila kunyenyekea asingeweza kustahimili msalaba. Alinyenyekea pale msalabani, alijishusha pale msalabani ili akapate kutukomboa. Na sisi tunaponyenyekeza mbele za Mungu, tunakwenda kukomboa roho zile ambazo bado hazijakomboleka. Na kama huna roho ya unyenyekevu, hauwezi ukamvuta mtu kumleta kwa Mungu. Kwa sababu wakati mwingine utakutana na maswali mbalimbali, utakutana wengine ni wabishi, utakutana wengine hawajali, wengine anaweza kufanyia hata dhihaka. Lakini wewe kama ndani ya moyoni mwako unyenyekei, sio rahisi ukaende mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yanahitaji kunyenyekea, kujishusha ndani ya roho, sio unyenyekevu wa nje, unyenyekevu wa ndani. Wakati mwingine unaweza ukatukanwa, wakati mwingine unaweza kuitwa hata sifa nyingine, unaweza kuitwa hata kimbelembele, unaweza kuitwa hata majina yoyote yale, lakini kama ndani ya rohoni mwako ile roho ya kunyenyekea haipo, ya kujishusha, hawezi. Na wakati mwingine unaweza kukutana na jamii au jamaa ya watu ambao hawaendani na wewe. Unawaambia neno wanalipinga, unawaambia neno wanalikataa, wanakuwa wabishi. Unaona, sasa wewe kitu kikubwa katika moyo wako mpaka uwe na roho ya kunyenyekea. Mara nyingi sana watu wa Mungu wanapenda kunyenyekea mbele, lakini ndani hawajanyenyekea. Wakati mwingine mnaweza mkapanga hata jambo fulani kwamba tunakwenda kufanya kitu cha namna fulani. Sasa wengine panaleta makwazo au umeleta pointi wasikubali, unaondoka pale roho yako imekwazika, lakini mbele yao unaonyesha kwamba umelikubali, lakini rohoni hukulikubali. Kwa hiyo kama rohoni hukulikubali, ujue kwamba ndani ya moyoni mwako hakuna unyenyekevu. Mtu mwenye unyenyekevu ukubaliana, akatai neno wala akasiriki, anaona ni kawaida, anaona hata pointi ya mwenzake naye ni nzuri, inaweza ikatujenga kwa sehemu. Si mtu ambaye ni mbishi, si mtu ambaye ni mtunza hasira, si mtu ambaye ni mpingaji. Hapana, maana roho yake imepondeka ndani. Unyenyekevu ni roho ya kupondeka, roho ya kujishusha, roho ya kuchukuliana, roho ya kukubaliana katika jamii. Na bila roho ya unyenyekevu kitu chochote hakiwezi kuenda, kwa sababu kila mmoja na mawazo yake, kila mmoja na mipango yake, kila mmoja na fikira zake, kila mmoja ana jinsi alivyo. Lakini mpaka hiyo roho ya unyenyekevu, na wakati mwingine ni kuiomba. Tunaweza kuingia katika mazingira mbalimbali au mikakati mbalimbali ya kufanya kazi ya Mungu, ikatokea changamoto mbalimbali, kila mmoja na mawazo yake, kila mmoja na fikira yake. Wengine ni wapingaji, wengine ni hawajali. Lakini sasa kama wewe ndani hakuna hiyo roho, hauwezi kukubaliana kuwa mtu wa Mungu ambaye ataweza kufika mbele, kuifikisha kazi ya Mungu mbele. Bwana Yesu pale Kalvari, roho ya unyenyekevu ndio ilimsaidia sana. Ukiangalia jinsi alivyoteswa, alivyopigwa, alivyotukanwa, alivyobezwa, alivyodhihakiwa, Biblia inasema alinyenyekea mpaka kifo cha msalaba. Ni kwa sababu gani? Kitu kilichokuwa kinamfanya Bwana Yesu awe hivyo ni nini? Ni ndani ile roho ya kujinyenyekeza, ya kujishusha, kwa sababu alikuwa anajua ambacho kilichomleta duniani. Sharti ujue kwamba nimeokoka, alafu nimeokoka, kwa nini nimeokoka na ninakwenda wapi?
Kwa nini kubali kunyenyekea? Mnyenyekevu huwa kuna kitu alichokiplani mbele, anajua kitu anachokiendea, anajua unyenyekevu wake ni sehemu gani utakapompeleka. Ni kama mtu unakwenda kuomba kitu kwa mtu. Kama unakwenda kuomba kitu kwa mtu, unajua kile kitu unachokifuata una faida nacho, lazima utanyenyekea, utajishusha, utakuwa mnyenyekevu ili upate kile kitu. Mara nyingi sana hata mtoto anapokuja mbele zako, kuna kitu anakihitaji, akija kwa unyenyekevu utampa, lakini asiponyenyekeza huwezi kumpa. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumeokoka, tunapokwenda kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba mbeleni kuna taji. Hauwezi ukanyenyekeza bure. Unanyenyekea kwa sababu unachuchumilia kuna kitu ambacho kiko mbele yako. Ndio maana tunakubaliana kuishi na jamii mbalimbali au kukubaliana matakwa mbalimbali. Mengine yanakuwa ni magumu, mengine yanakuwa ni mazito. Tukiangalia kwa mfano kama wamisionari wanapokwenda kupeleka neno la Mungu, utakuta wengine ni matajiri, wana maisha mazuri, wana nini, lakini wanaweza kuacha katika ile maisha waliyoyazoea, wakalala hata chini, wakakosa hata kitu cha kujifunika, wakalala katika mazingira ambayo hawalingani nayo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ndani ananyenyekea, akijua katika unyenyekevu huu baadaye mbeleni nitapata taji. Hiyo ndio faida ya kunyenyekea, kwa sababu kunyenyekea kuna faida. Utakuta hata mwingine mtu anaweza kumwambia wewe unamnyenyekea mtu utafikiri ni Mungu, lakini kumbe kuna kitu alichokilenga katika maisha. Hauwezi kunyenyekea bure, lazima kuna kitu ulichokilenga katika maisha yako, lazima kuna kitu unachokiendea. Roho ya kujishusha, roho ya kutaka kulingana na yale mazingira uliopo, kwa sababu unajua mbeleni kuna kitu ambacho unakwenda kukifaidi. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu alivyokuja kumtoa Isaka. Napenda sana Ibrahimu. Kwa nini? Alikuwa na roho ya unyenyekevu. Mungu alimwambia mtoe mwanao Isaka awe sadaka. Kwa nini alimtoa? Ni nguvu gani ilimfanya Ibrahimu akamtoa Isaka? Ni kwa sababu ndani alikuwa na roho ya kunyenyekea. Alikuwa na roho ya unyenyekevu. Ndio maana alijishusha. Lakini pamoja na kuwa na roho ya unyenyekevu, alijua mbeleni kuna nini, kuna baraka. Katika kunyenyekea kuna thawabu mbele za Mwenyezi Mungu. Hatunyenyekei bure. Ukiwa unanyenyekea kuna kitu unachokiendea. Roho ya kujishusha, roho ya kukubaliana, roho ya kukubali elekezo unayoelekezwa, tufanye hiki, tayari umekubali, umenyenyekea, mbele ni kuna taji. Ibrahimu akakubali kumtoa mwana Isaka, lakini tunaona baadaye alikuwa ni baba wa mataifa. Unyenyekevu wake na kujishusha kwake kulimfanya akapokea thawabu. Hata kuongea kwake Ibrahimu kwa Mungu kulikuwa ni kwa unyenyekevu. Wakati Mungu anakwenda kuteketeza Sodoma na Gomora, akasema ngoja nipite kwa rafiki yangu Ibrahimu. Alipofika pale akamwambia, nimesikia kilio cha Sodoma na Gomora, ngoja niende nikaangalie kile kilio vipi. Lakini tuliona katika yale maswali jinsi alivyokuwa anamwambia Mungu, alikuwa anamwambia katika hali ya unyenyekevu. Ilifika sehemu akamwomba hata msamaha, akasema nisamee kwa sababu ya uzee. Nauliza kwa mara moja tu. Unaona? Maana alikuwa anajua Mungu ni nani na mbeleni kuna kitu gani kinakwenda kutokea. Lakini katika ule unyenyekevu wake Mungu alimuona ndani ya moyoni mwake kwamba huyu mtu amejishusha, ni mnyenyekevu. Akaenda kumuokoa mtoto wa kaka yake Lutu. Lakini Sodoma na Gomora iliangamizwa, mtoto kaka yake Lutu, mtoto wa kaka yake na Ibrahim Lutu alisalimika. Tunaona katika unyenyekevu kuna kitu ambacho kina faida.
Roho ya unyenyekevu ni nzuri sana. Kama mtu hauna, unaiomba Mungu, naomba roho ya unyenyekevu, maana ni roho ambayo unaweza ukaiomba ikaingia ndani mwako. Lakini utakuta wengine wanapingana nayo. Kwa mnyenyekevu amekuwa nani? Hata katika ndoa, ukiwa ni mnyenyekevu, ndoa yako mbeleni itakuwa na matunda mazuri. Lakini kama sio mnyenyekevu, mimi namheshimu, amekuwa nani? Amekuwa babangu, amekuwa nini? Mimi siwezi kunyenyekea mtu mwanadamu. Hapana. Ni faida ukishaelewa hiyo roho ina faida gani, inasaidia katika maisha ya kiroho. Tutakwenda kusoma maneno ya Mungu hapa ambayo yatakwenda kutuelekeza ni nini. Tukiangalia katika somo la Mithali 22:4, Mithali 22:4 inasema, thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Sawa, hapo kuna thawabu ya unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu mbele za Bwana, ukiwa na mcha Mungu halafu wewe ni mnyenyekevu, faida yake ni utajiri. Watu wanyenyekevu wanapendwa na watu wengi na ni wachache kuwapata, maana sio wasumbufu, hawaleti ubishi sehemu yoyote. Usikiliza kila mtu na uheshimu wazo la mtu. Ndio maana hapa Roho Mtakatifu anasema thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Kuna vitu vitatu vyenye faida kubwa hapo: utajiri, heshima, nayo ni uzima. Tunatafuta uzima kwa Mungu. Tukiendelea tena kuyasoma maneno ya Mungu katika Mika 6:8 inasema, Mika 6:8 inasema, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mungu anapenda watu wanyenyekevu. Kila kazi yenye kufanikiwa na watu wenye kufanikiwa sharti wawe wanyenyekevu. Hata kufanikisha jambo, kuna wakati mwingine jambo linakuwa ni gumu, ni zito. Mtu naangalia ni jinsi gani ambayo utakaloweza kulitatua hili, lakini ukinyenyekea, ukajinyenyekeza, Mungu anafungua milango. Ndio maana Mungu akasema kwamba kuenenda kwa unyenyekevu na Mungu wako, kwa Mungu wako lazima uende kwa kunyenyekea, kwa kujishusha, kwa kujua Mungu ni nani kwako na ni faida gani aliyo nayo kwako. Ni roho ambayo inaambatana na roho wa Mungu. Kama nilivyozungumza kutoka huko nyuma, mapito ya Bwana Yesu yalikuwa ni makali sana, kuendea kukomboa ulimwengu. Alipigwa, alitukanwa, ni sisi wenyewe, lakini alijinyenyekeza, maana anajua alichokuwa anakiendea. Tunaendelea kusoma maneno ya Mungu katika Mithali 29:23. Mithali 29:23, Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mtu mnyenyekevu anapata heshima, maana si mkorofi. Upenda kujishusha na kuomba msamaha, hana kiburi, hajiinui. Na ndio maana mara nyingi sana utaonaga watumishi wa Mungu, watu wa Mungu wengi ambao wameokoka, wameamua kumfuata Mungu. Yaani ukija kuangalia sana sana kinachokuwa kinawaongoza ni ule unyenyekevu, na ndio maana wanapendwa. Hawana kiburi. Maana Mungu anasema mtu mwenye kiburi atashushwa. Mtu mwenye kiburi hawezi kuifanya kazi ya Mungu. Mtu anayefanya kazi ya Mungu lazima awe na roho ya kujinyenyekeza na kujishusha ili alingane na wengine. Kama tulivyotangulia huko mbele kusema kwamba unapookoka lazima ujishushe, maana utakutana na watu mbalimbali na lazima ukubaliane kulingana nao. Hata ukiwa unafanya kazi ya Mungu lazima unaangalia hao nao waongoza, kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee, kuna wabibi, kuna sasa ukiwa na kiburi huwezi ukawaongoza, mpaka uwe na roho ya kunyenyekea ndipo utakapowafikia. Ndio maana katika Mithali hapa amesisitiza, Mithali 29:23 amesisitiza kwamba kiburi cha mtu kitamshusha. Mungu hapendi watu wenye viburi. Maana mtu mwenye kiburi anajiinua, mtu mnyenyekevu anajishusha. Ni mpole, hupenda kulingana na kila mtu, hupenda kukubaliana mawazo ya kila mtu, hana dharau, hana kiburi. Anasema bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Bado Roho Mtakatifu anazidi kusisitiza kwamba mtu ukiwa na roho ya unyenyekevu utapata heshima. Utapata heshima kwa Mungu, utapata heshima kwa watu, utapata heshima kwa jamii, kila maeneo yote utapata heshima. Ni taji ya utakatifu. Tunaendelea kuangalia maandiko tukisoma Mithali 15:33. Mithali 15:33 inasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Unaona kwamba unyenyekevu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Hata kama mtu hujaonyesha heshima, lakini ukiwa mnyenyekevu utaonekana huyu mtu ana heshima. Kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu, kunyenyekeza, kujishusha. Kwa hiyo ujiona kwamba ni sawa na wengine. Ni rahisi hata mtu kukufikia, kukwambia shida yake, lakini kama una kiburi sio rahisi. Lakini ukiwa mnyenyekevu utakuwa ni rafiki wa wote. Utaletewa shida za watu utazitatua. Na ukikuta unaweza kuangalia mara nyingi sana watu wengi wanakimbiliaga shida zao kuzipeleka kwa wachungaji, lakini utakuta kuna viongozi wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi mbalimbali. Lakini kwa nini mchungaji anaelemewa na kazi nyingi? Kwa sababu gani? Kwa sababu mchungaji ni mtu ambaye anajishusha, anajinyenyekeza. Kwa hiyo ni rahisi watu kumwendea kwa wingi. Lakini kujishusha na kunyenyekeza sio kwa watumishi tu, kwa watu wote ambao wamempokea Kristo. Ndicho kitu cha kwanza cha kutafuta. Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
Mtu akisha kuwa mnyenyekevu na heshima nayo inaingia moja kwa moja. Bado tunaendelea kujifunza kutokana na maneno ya Mungu. Kuna kitabu cha Waefeso 4:2. Waefeso 4:2. Maandiko matakatifu yanasema, kwa unyenyekevu wote na upole na kwa uvumilivu mkichukuliana katika pendo. Unaona unyenyekevu ulivyobeba vitu vingi. Anasema kwa unyenyekevu wote wote, bila kubakiza penzi, unyenyekevu wote na upole. Tunapaswa kuwa na upole, maana unyenyekevu ubeba upole na unyenyekevu ubeba uvumilivu. Mtu mnyenyekevu ni mvumilivu, ana roho ya kuvumilia ndani, maana ule unyenyekevu unampeleka katika kuvumilia na kuchukuliana, kwa sababu sote hatulingani, kama Roho Mtakatifu alivyoanza kutufundisha kuchukuliana katika mambo ya kimungu, ya kikanisa. Ni jamii, tunakusanyika pamoja, hatulingani, hatulingani. Lakini Kristo hutufanya kutunyenyekeza, tukawa kitu kimoja, tunachukuliana, tunasaidiana, tunaheshimiana katika upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Tukisoma katika Amen. Tukisoma katika kitabu kingine cha Zefania, maandiko matakatifu yanasema hivi, Zefania 2:3. Maandiko matakatifu yanasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu. Mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Tafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika hasira ya Bwana. Unaweza ukaona katika maandiko hayo kwamba unyenyekevu ni roho ambayo unaweza kuitafuta. Tunapookoka kuna roho ambazo tunazipokea kutoka kwa Kristo. Utakuta mtu mwingine anasema, mimi namshukuru Mungu sana bwana. Yaani kuokoka kumenisaidia mambo mengi. Nilikuwa na mahasira, lakini baada ya kuokoka Mungu aliniponya. Nilikuwa sina upendo, lakini Bwana baada ya kuokoka Mungu akanipa upendo. Yaani nilikuwa sio mtu wa kuchukuliana, lakini kuna vitu, kuna roho tunazivuna kutoka kwa Mungu. Kama nilivyotangulia kufundisha, unyenyekevu ni roho. Ndio maana hapa katika Zefania 2:3 anasema, mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, ninyi mliozitenda hukumu zake. Tafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika hasira ya Bwana. Utafuteni unyenyekevu. Unyenyekevu. Mtu mnyenyekevu hata akitukanwa hawezi kurudisha matusi. Au amegombana na mtu leo, kesho akikutana ameshasahau kama jana waligombana. Huo ndio unyenyekevu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba usiwe na hasira masaa 24. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya roho kuna ile roho ya unyenyekevu ambayo ni kujishusha. Kwa hiyo tunatafuta, tunautafuta ni roho. Tunaomba, tunafunga na kuomba. Tumeona baraka zake, kuna thawabu mbele za Mungu, kuna utajiri ndani ya kunyenyekea. Kuna wengine hata kazini wanapandishwa vyeo kwa sababu ya kunyenyekea. Hata makanisani kuchaguliwa uongozi, unaona fulani kwa kweli huwa ni mnyenyekevu sana. Unaona anapata cheo kanisani.
Kwa sababu ya unyenyekevu. Kila shughuli yote ambayo ya Mungu inaongozwa na roho ya unyenyekevu. Bado tunaendelea kuangalia maandiko, tukiangalia katika Matendo 20:19. Matendo 20:19 inasema, nikitumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa ila za Wayahudi. Angalia jinsi ambavyo Mtume Paulo alivyokuwa anakutana na shida za namna hii, lakini kwa sababu ya unyenyekevu uliokuwa ndani, ndio maana alikuwa anastahimili kupita katika mambo haya. Anasema katika kumtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote, tena anasisitiza unyenyekevu wote na kwa machozi. Alikuwa akilia mbele za Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu wakati mwingine katika mazingira magumu mazito, wakati mwingine hata unajitoa wewe mwenyewe. Labda kitu kimepangwa kwamba tutafanya, lakini unaona hakijakamilika, inabidi wewe mwenyewe ujitume, ujitoe. Ni roho ya kunyenyekea. Kwa mfano utaangalia, kwa mfano kama mimi hapa, mimi namtumikia Mungu, lakini wakati naanza kazi ya Mungu, Mungu ameniita kabisa kwamba nitumikie, na mimi nikakubali kumtumikia. Unaona? Lakini utakuta nilitoa uwanja kwa ajili ya kanisa, sina watu wa Mungu nitawapeleka wapi? Hela zipo za kununua kiwanja. Kwa hiyo nikajitoa mimi mwenyewe. Lakini yoyote inaletwa na roho ya unyenyekevu ndani, kwamba hawa ni watu wa Mungu, watakwenda wapi? Pesa hazitoshi. Unaona, ukiwa ndani roho ya unyenyekevu inaletaga huruma. Kwa hiyo ikabidi kujitoa kununua uwanja wa kanisa. Naona katika sehemu ya kiwanja chetu tukatoa tu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu mwenye unyenyekevu hutumia hata mali zake, hata kama kitu kimehamasishwa kwenye kanisa, kwenye grupu au tuseme tunaweza tukasema kwamba tuseme kama mfano, kwa mfano kwamba juzi kulikuwa na mkutano wa wanawake, mepanga budget kwamba budget hii itakuwa ni shilingi fulani, lakini mnafika mbele mnaona kwamba budget haitoshi. Lakini katikati ya wale watu ambaye ana roho ya unyenyekevu ambayo imejaa upendo na kujishusha, utoa kukamilisha kile ambacho kilikuwa kimepangwa bila kudai, bila kulalamika, bila kunungunika. Hiyo ni roho ya unyenyekevu ndani mwa mtu, na bila kujisema kwamba mimi ndio nimefanya hivi, mimi ndio nimefanya. Maana anajua kwamba hiki kitu kina thawabu, hiki kitu ni cha Mungu. Anajitoa. Watu wanyenyekevu wanafanyaga vitu vizuri sana, maana anajua mbele vina thawabu. Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa ila za Wayahudi. Pamoja na majaribu, lakini ndani ya rohoni mwangu kuna roho ya unyenyekevu ambayo inanituma kujitoa. Tunaendelea kujifunza kupitia katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Wafilipi 2:3 kinasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Filipi 2:3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Watu wa Mungu huwa ni tofauti na watu wengine. Roho wa Mungu anasema msitende kitu kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Unaona, unyenyekevu inapochukua nafasi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, bali kwa unyenyekevu Kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora. Ukimhesabu mwenzako kuwa ni bora, hata mawazo yake utayaafiki. Utakuta kuna watu wengine, mtu mwingine anaogopa hata kusema, maana anajua nikisema nitachekwa, nikisema nitazomewa. Right? Mtu anazungumza kitu hiki na hiki na wewe mama fulani, na wewe fulani. Unaona? Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa na mawazo mazuri, lakini kwa sababu anajua kwamba nitadharauliwa. Biblia inasema kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora. Mwenzako ni bora kuliko wewe. Kwa hiyo na mawazo yake ni bora na mipango yake ni bora kuliko nafsi yako. Kumtanguliza mwenzake, kuheshimu mawazo ya mwenzake. Hata kama unaona kwamba wewe hayafai, lakini ukiyasapoti yanampa nguvu ya siku nyingine kuleta mawazo. Leo ya kufaa, lakini kesho ataleta vitu vingine ambavyo vitafaa. Maana anajua anaonekana na yeye ni bora, hadharauliwi. Roho ya unyenyekevu imebeba vitu vingi sana. Roho Mtakatifu hapa ametufunulia maandiko mengi, na kuna mengi zaidi ya haya. Tukiangalia katika waliotutangulia katika imani, kilichofanya washinde hata kupita kwenye majaribu ni ule unyenyekevu. Lakini wangeshindana isingewezekana. Tukimtazama kwa mfano kama Danieli. Danieli alikuwa ni mnyenyekevu kila sehemu, lakini alitafuta sana, walimtafuta kila njia mpaka ikafika sehemu akasema, huyu sasa tutampatia kwenye mambo yake ya Mungu ndio tutakapompata. Alikuwa anajua ana roho ya unyenyekevu, anasikiliza kila kitu, anajishusha. Anasema huyu tutampatia kwenye mambo ya Mungu. Ndio wakatunga sheria sasa kwamba hamna kusali kwa miungu yoyote sehemu yoyote, bali kwa mfalme siku 30. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa anamheshimu Mungu sana, ananyenyekea sana mbele za Mungu, Danieli hakutaka kumuudhi Mungu. Ile sheria ya Wamedi na Wajemi alikataa. Biblia inasema alifungua madirisha na milango akaomba. Maana anasema kwamba hata kama sawa walikuwa wameshamwandalia simba imlalue, aliona kwamba tayari nimeshakufa, tayari nimeshaondoka. Nisipomwabudu Mungu, nisiponyenyekea mbele za Mungu, tayari nimeshaondoka. Afadhali niombe nife basi. Tunaangalia tena watakatifu akina Shadraka, Meshaki na Abednego walitupwa kwenye tanuru la moto. Kwa nini walikubali kutupwa humo? Ni kwa sababu walikuwa wanyenyekevu. Walikubali kupita kwenye tanuru la moto. Unyenyekevu unatusaidia hata kupita katika majaribu. Maana kuna majaribu ambayo yanakuja yanachanganya mtu akili. Mpaka anasema, hivi Mungu kweli yupo? Mbona napita katika shida hizi? Nimemkosea nini Mungu? Lakini kama mtu ana roho ya unyenyekevu, hawezi hata kumkufuru Mungu. Tukiangalia katika maandiko matakatifu, tukimwangalia Ayubu, kitu gani kilimfanya ashinde lile jaribu? Watoto, mali, kila kitu. Nafikiri wiki iliyopita tuliyapitia, unaona. Lakini kwa sababu Ayubu alikuwa ni mnyenyekevu tena mwadilifu. Biblia inasema pamoja na yote hayo akumwazia Mungu kwa upumbavu. Hiyo roho ya unyenyekevu ni nzuri sana hata kutupitisha kwenye majaribu. Asingekuwa na roho ya unyenyekevu Ayubu asingeweza kuishinda. Wengi wanakata tamaa kwenye wokovu, mpaka hata mwingine unamsikia anasema, bwana niendeleeni, tutakuja tu, kwa sababu roho ya unyenyekevu ndani imeshaondoka, haipo. Tunapaswa kuiomba, tunapaswa kuitafuta. Basi ninakwenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, na kila sababu ya kusema asante machoni pako Bwana. Ninakushukuru Mungu Baba mtakatifu kwa kunisimamisha mbele ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao wamenyenyekea kuyasikiliza maneno yako. Nami nakushukuru kwa ajili ya kunitumia kama chombo kiteule kitakatifu machoni pako. Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Tumejengwa nafsi zetu, tumeimarika kiimani. Tunakusihi jemedari, tunahitaji kujifunza zaidi neno lako.
Maana ulisema maneno yako yawe kwa wingi ndani mwetu. Katika kuyajua maandiko Mungu hatuwezi kuangamia. Ninakushukuru Mungu wangu. Nazidi kumweka mmoja mmoja mbele zako ambao ujumbe umemfikia. Nanyenyekea chini ya miguu yako Mungu, tukiomba roho ya unyenyekevu, roho yenye upendo, roho yenye kujishusha, roho yenye kuangalia uso wako kupitia mwanao Yesu Kristo pale Kalvari. Alionyesha unyenyekevu mkubwa, ndio maana alikomboa ulimwengu. Viko vitu ambavyo tunakwenda kuviendea, viko vitu ambavyo tumeviplani kuvifanya, viko vitu ambavyo Mungu bado havijafanyika. Vinahitaji roho ya kunyenyekea, roho ya kujishusha, roho ya kuchukuliana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakusihi jemedari, mwamba wa miamba, mtakatifu wa watakatifu, bila wewe hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunakusihi Bwana, hata katika familia yetu tunahitaji unyenyekevu, hata kazini tunahitaji unyenyekevu, hata kwenye watoto tunahitaji unyenyekevu Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Si watoto wote ambao wana tabia zinazolingana, maana wengine bila kuendea kwa unyenyekevu hatuwezi kuwasaidia katika jamaa na katika jamii, ndani ya nyumba yako Bwana, katika huduma mbalimbali, tunaomba utusaidie, utupe roho ya kunyenyekea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema ni thawabu na ni utajiri Mungu, na ndani yake kuna uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wangu na Baba yetu Yesu Kristo, nakushukuru Mungu mtakatifu, nazidi kujikabidhi mikononi mwako, nazidi kuwakabidhi watoto wako mikononi mwako wa kanisa la Umoja, nazidi kumkabidhi mtumishi wako Absalom mikononi mwako. Baba, asante kwa ajili ya neema hii ambayo imeweka juu yao, kuwa na kiu na shauku ya kujifunza. Maana Mungu nawaonea shauku mbele zako, endelea kuwapa moyo wa kupenda kujifunza zaidi, endelea kuwapa roho ya unyenyekevu na utayari Bwana, kwa jina Yesu Kristo. Hata wanaoingia kwenye vipindi, Mungu wamenyenyekea, wameacha shughuli zao, wamejitoa kwa ajili ya kusikia sauti yako katika jina Yesu Kristo. Na uongozi wote unaoandaa kipindi hiki Bwana Mungu, wote wasaidie na utukufu wako ukaonekane zaidi, ukawabariki katika sadaka zao wanazozitoa kwa ajili ya kazi yako, ukawaongezee, ukawapanue Mungu, wakaongezeke na wakawa na mafanikio makubwa katika umoja huu, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapingana kilicho kinyume, ninasimama kinyume na nguvu za giza, roho za kichawi, roho za kutoweza kunyenyekea, roho za kiburi na dharau, kwa jina Yesu Kristo, roho za kutoweza kunia mamoja. Ninakamata mkuu wa anga, ninavunja kila roho kinyume na wewe kwa jina Yesu Kristo Mnazareti. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu imiliki na kutawala. Haya yote ni katika jina la Yesu Kristo kombozi wetu aliye hai. Ninaamini na kushukuru. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Newster Ngereja, mchungaji wa Full Gospel of Yudo kutoka pale Mwanza mjini, kwa kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili kutufundisha vizuri kabisa somo hili la ufahamu na unyenyekevu. Ufahamu na unyenyekevu. Kwa kweli tumejifunza mengi mengi sana ambayo itatusaidia katika safari yetu ya kiroho, lakini vile vile katika ufahamu wa kawaida wa kibinadamu. Ni somo ambalo ukiangalia ile title ilivyokuja, unafikiri kwamba itakuwa ni kitu. Somo lenyewe lilikuwa kuhusu swala la ufahamu na unyenyekevu. Basi dawati likaanza na unyenyekevu kusema kwamba hili tujifunze, na tuna imani kabisa kwamba wengi tumeweza kujifunza mengi kabisa katika majuma yote haya mawili ambayo tumeweza kwa pamoja. Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na familia yako na huduma yako pale Mwanza mjini.
Amen. Amen.
Amen. Naam, nao tunaingia katika ile sehemu ya maswali na majibu. Tuna dakika kama 15 hivi za ushindi, ambapo tutapata nafasi ya kipekee kabisa ya kuweza kupata aidha knowledge zaidi kwa kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo tumeweza kuyasikia katika majumaa mawili, ama kwa wale ambao wamekosa kipindi kimoja, basi huu kwa siku ya leo umepata nafasi ya kusikia. Angalia simu yako, zote zipo katika mute kwa hivi sasa. Tafadhali bonyeza alama ya nyota tu kwa katika mute, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani kwa dakika 2 ukiuliza swali lako ama kuchangia.
Na kama ni swali basi atakayejibu, kama atakuwa ni mchungaji Ngereja ama mtu mwingine, utapata nafasi ya kuendelea kupata dakika ya ziada, utaweza kujibu hilo katika dakika 3. Tumefungua rasmi uwanja huo, tafadhali karibu. Karibu, karibu, tusitegeane. Ruksa kwa mtu yote kuwa wa kwanza, lakini kwanza unabonyeza alama nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu mtumishi, jina la kwanza na pale ulipo kwa manufaa ya wengine.
Amen.
Josephine Houston.
Amen.
Ya, nashukuru sana, amefundisha kitu kikubwa sana, ni kama amemaliza, yani amefundisha kitu ambacho Roho Mtakatifu akitupa neema kila mtu aelewe. Hili somo ni zuri sana. Mimi binafsi nimepokea kwa kiwango kikubwa sana sana, mtumishi, kwa kweli Mungu azidi kukutumia kwa kiwango cha juu zaidi. Lakini swali langu linakuja kuuliza, nini kifanyike? Kwa sababu unakuta watu wameokoka, sawa, wanaenda mbinguni, aidha ni mume na mke, lakini ni kiburi, kila mtu ana kiburi. Inafikia hatua mfano hata hawawezi kukaa pamoja, au hata kama ni kazini, lakini watu wameokoka, wakikaa katika maombi wanasali mpaka kunena kwa lugha, wanasali mpaka wanaona uwepo wa Mungu kabisa, lakini swala la unyenyekevu halipo. Yaani kutoka pale kwenye maombi, akitoka tu nje ya kanisa au nje ya madhabahu, kunyenyekea, yani inakuwa anarudi kuwa yeye kama kawaida, ile hali ya unyenyekevu inakuwa ipo. Sasa nini kifanyike katika kusaidia watoto wa Mungu, yani kutusaidia ili hali ya unyenyekevu ituvae wote, kwa sababu sio watu wanaitamani, lakini imekuwa kama ni ngumu. So opposite yake ambayo ni kiburi, naona ni rahisi zaidi, lakini unyenyekevu, hata yule ambaye unakuta anakesha, unakuta mtu anafunga kabisa, atatulia kipindi amefunga, funga ukiisha anarudi kama alivyo, hali ya unyenyekevu inapotea. Sasa nini kifanyike? Asante.
Amen. Sana sana Josephine kutoka pale Houston kwa swali zuri kabisa hilo. Kwa kawaida kabla sijamkaribisha mchungaji mwenyewe Mama Ngereja in this case, nitaruhusu mtu mmoja ambaye anafikiri anaweza akajaribisha kuchangia hilo, and then of course utakuja kwa mtumishi mchungaji Ngereja. Umesikia swali hilo? Karibu, alama ya nyota nambari 6, tujaribishe kuchangia. Mtu yoyote karibu, alama ya nyota nambari 6, utajitoa katika mute. Basi naona wengi wako katika hali ya unyenyekevu kidogo. Mama Ngereja karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wokovu ni kujifunza. Hatujafika mwisho, hatujafika ukamilifu, ndio maana tunajifunza kila siku. Iko siku huyo mtu kama Mungu amemuokoa, iko siku itafikia sehemu atabadilika. Mafundisho yanajenga kuja kufikia kitu katika, bila shaka katika mafundisho niliyofundisha kwamba kila kitu ni roho. Kuna vitu tulikuwa hatuviwezi katika maisha yetu, lakini baada ya kukaa, ya kujifunza, ya kuletea watumishi mbalimbali, ndio maana mtakuta semina nini kujifunza, unakuta mtu anabadilika. Kuna vitu katika maisha, katika mazingira, mtu alipokulia, mtu anapoishi, kuja kubadilika kuna gharama, na gharama yake ni hii ambayo tunayoifanya, mafundisho. Kufikia ukamilifu ni gharama, mafundisho. Alafu kitu kingine cha pili, kujitambua. Hiki kitu ninachokifanya, je, faida yake ni nini? Kama tulivyosoma katika kitabu cha Danieli, kinasema Danieli alijitia moyo wa ufahamu. Unaona, alijitia moyo wa ufahamu.
Alafu akanyenyekea alipofahamu kwamba Mungu ni nani na faida ya Mungu ni nini na mbele kuna nini, akanyenyekea. Kwa hiyo wale watu ambao bado hawajabadilika, itafika sehemu watafahamu. Ndio maana bado tuko duniani tunajifunza kila siku, neno linaonekana jipya, na neno la Mungu ina milango saba. Tunaendelea kuvumiliana, tunaendelea kuonyana. Kwa mfano kama neno la leo, Mungu amezungumza na sisi sana. Kuna kujengwa kwa hata mimi nimejengwa, naweza nikawa mchungaji na hubiri, lakini katika kuhubiri Mungu anatumia kinywa changu najengwa. Ndio maana kwamba watu tukatie tamaa, hata kama ni mke, hata kama ni jamii, hata kama ni kwenye kikundi, tuendelee kupendana na kuheshimiana na kuwa kwa pamoja. Iko siku unaweza ukaleta mhubiri akahubiri jambo, halafu yani huyo mhubiri utafikiri au mchungaji amemwambia mambo yangu, lakini mbona mchungaji nilikuwa sijamwambia? Hakika huyu ni Mungu. Ukaona mtu anabadilika. Hatukatiani tamaa katika mambo ya Mungu, kwa sababu tunajua iko siku huyo mtu atabadilika. Kuendelea kumuombea na yeye kujitambua. Unajua mwanadamu kama hajajitambua hawezi kubadilika mpaka afike sehemu ajitambue. Na ndio maana tuna maombi mbalimbali. Jamani, tunaomba roho ya unyenyekevu. Jamani, tunaomba kumbeba fulani, ana madhaifu fulani. Mtu hawezi kumwambia una madhaifu fulani, lakini katika vikundi mnaweza mkaona hapana, fulani ana udhaifu, tumpeleke mbele za Mungu. Na sio kwenda kumwambia hii inakuwa ni siri yenu. Naona mtu anabadilika ghafla, unashangaa. Kuna mbinu nyingi sana za kuweza kumsaidia mtu kubadilika. Sijui kama nimeweza kulijibu vizuri, aliyeuliza swali amenielewa, maana nimeongea vitu vingi.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Umetumwagia madini ya kutosha kabisa, lakini nitarudi kwa dada Josephine. Dada Josephine pale Houston, tuko pamoja katika jibu hilo.
Ya, kwa kweli nashukuru amejibu vizuri sana. Yaani amejibu mwalimu, yaani amejibu kama mwalimu sahihi kabisa. Tofauti angesema inabidi tu asali au afanye hivi, lakini amejibu kwa kweli nimeelewa. Asante sana.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Furahi sana kusikia hilo, inatupa moyo kwenye dawati kwamba huwa hatubahatishi tunapopata walimu ambao tunakuja nao. Kwa kweli jibu amelijibu kwa ufasaha sana. Na kweli la tatizo watu wengi ukiangalia, uanze ukasema kwamba anafahamika ni mlokole, tayari hiyo ni lebo ambayo tunaichukua na tunasahau kwamba bado ni binadamu na bado tunatakiwa tuendelee kubebana. Anaweza kuwa ni mlokole, lakini mapungufu yako pale pale kama ambavyo mwalimu ameweza kujibu. Tunashukuru sana mwalimu katika hilo. Naam, tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo utakuwa hewani, utauliza swali lako. Na watu wangu wa outreach najua mnaniangalia vizuri, tunawakumbuka na tutakuwa nanyi pale ambapo mchungaji atakuwa amekuja kuja kufunga. Kabla hajafunga tutapata nafasi ya basi. Haya, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kutoka pale Tulsa, karibu sana mchungaji.
Asante sana. Mimi ni Kamangesho kutoka Tulsa, Oklahoma. Pia nimshukuru Mungu sana kwa somo zuri sana. Ni kati ya masomo ambayo huwa napenda sana kuyasikiliza. Labda mimi swali kwako mtumishi wa Bwana ni kwamba inapokuja katika humility, unyenyekevu, wapi ni sehemu ya kubalance wakati ambapo unatakiwa uchukua msimamo kama msimamo na at the same time kunyenyekea, unaona? Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanaweza wakateka advantage ya unyenyekevu wako, wakakufanya wewe kama ni carpet la kutembelea juu. Na of course kwa huku Marekani kuna msemo unasemaga kwamba I'm an American, this is my right. Of course hiyo haipo, lakini utajua wapi kwamba ile indicator ya kwamba okay, hapa nimenyenyekea vya kutosha au naendelea kunyenyekea, au kwa sababu unakuta kwa mfano mwingine nani, dadangu hapa amezungumzia kuhusu kwenye ndoa kunyenyekea, kutagombana, lakini unakuta baba mmoja ni ananyenyekea, mwingine anakuwa ni abusive mpaka labda anafikia kumpiga, hata vitishio vya kuua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo si unaweza Tusaidie tuweze kubalance kidogo hapo na kujua tofauti ya kusimama, na sijui kama nimeeleweka. Nashukuru sana. Amen.
Amen, amen. Nafikiri umeeleweka vizuri kabisa mtumishi Magesho. Nikisema je, unyenyekevu una kipimo? Je, unyenyekevu una level, si ndio? At what time unasema kwamba okay, enough is enough? Unafika upande huo?
Yes, kitu kama hivyo. Yes, along those lines. Yeah, nashukuru sana. Asante.
Okay. Karibu mama mchungaji.
Ndiyo, ninafikiri katika mafundisho ambayo nimefundisha kwamba unyenyekevu, unaporuhusu roho ya unyenyekevu ndani, kuna kitu unakiendea ambacho ni faida yako. Haunyenyekei tu kwa ajili ya kunyenyekea mbele ya kwa watu au utumwa fulani. Hapana, nina kitu nakiendea. Mimi nikija kwako, nina shida yangu kwako ambaye najua wewe ndio unaweza ukanisaidia. Lazima niruhusu roho ya unyenyekevu. Kama ninaishi na mme wangu, ninajua kwamba mme wangu kuna sehemu ambayo nitamhitaji anisaidie, lazima ni mnyenyekevu kwake. Kwa hiyo roho ya unyenyekevu ni kile unachokiendea. Kwa mfano Bwana wetu, nikatoa mfano. Kwa mfano Bwana wetu Yesu Kristo pale Kalvari, kwani alinyenyekea mpaka anapigwa, mpaka anatemewa mate, mpaka anadhihakiwa, unaona, mpaka kifo. Kwa nini akiwa mnyenyekevu? Ni kwa sababu alikuwa anajua anachokiendea. Maana roho ya unyenyekevu ndani huwa imetarget kitu. Siwezi kunyenyekea tu, siwezi kunyenyekea kwa hali ya utumwa, nitakuwa mnafiki na sitaweza kufika mbali. Ninanyenyekea nikiwa na makusudi, nanyenyekea kwa bosi wangu, ninajua kuna kitu ambacho nakifuatia pale. Na ndio maana utakuta mara nyingi sana roho ya unyenyekevu ambayo Kristo ametuambia katika vipindi, katika masomo yote tuliyosoma, ukiangalia yote masomo kama 7 hivi 8 niliyoyatoa, ukija kuangalia ni kwamba kuna thawabu mbele, si utumwa, si kuumizwa, si kulazimishwa. Na ndio maana kama hauna hicho kitu kukiomba, kwa sababu najua bila kuwa mnyenyekevu sintaweza kufikia pale ambapo nimepa target kupafikia kwa eneo lolote, hata kazini, hata nyumbani, hata katika familia. Unaona, lazima hiyo roho iwemo ndani, sio ya utumwa. Hapana, ni ndani mpaka uelewe kwa nini wewe mnyenyekevu, kwa nini najinyenyekeza, kwa nini nanyenyekeza. Unaona, kwa mfano nitatoa mfano mmoja. Mimi nikitaka kufundisha masomo ya Amerika huwa silali. Yaani silali kabisa. Najua nikilala naweza kupitiliza usingizi. Na kasi vile nimekaa, unaona, mpaka inafika saa 9 ndio naingia kwenye kiti. Kwa nini? Unaweza kuniuliza kwa nini niteseke hivi? Kwa nini nihangaike hivi? Lakini kumbe mbele unajua kuna thawabu. Kuna roho za watu ambazo zitapokea kitu, zitakombolewa. Unaona, Mungu ataniinua katika utumishi wangu, na mbeleni Mungu atanibariki. Lazima kuna kitu ulichokitarget mbele, ndio maana unanyenyekea. Mimi nafikiri narudia rudia yale ambayo ninayozungumza, nisichukue muda sana. Sijui kama amenielewa, lakini ndivyo hivi nilivyopata.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana kwa jibu hilo. Niende moja kwa moja kwa kakaangu mchungaji Mangesho pale Tulsa, Oklahoma. Vipi, tuko pamoja?
Yeah, tuko pamoja, lakini naona kama bado nina dukuduku, labda tu ni jaribu refresh kidogo. Nimekuelewa mtumishi wa Bwana na nashukuru sana kwa kuelezea vizuri, lakini nadhani inawezekana labda mimi nikawa sielezee vizuri. Ni kwamba yes, kuna kunyenyekea kama hivyo, lakini kuna wakati mwingine mtu anaweza akateka advantage ya unyenyekevu wako. Kwa mfano ulivyosema kama kwa bosi, labda kuna kitu ambacho bosi anataka, wewe unataka kwake, kwa bosi kwa unanyenyekea, lakini yule bosi akaona unyenyekevu wako akateka advantage ile unyenyekevu wako, labda akaanza kukutumikisha kuliko wengine na kitu kama hivyo. Sasa ni wapi pale ambapo unaweza uka draw the line ya kujua kwamba huyu mtu ninavyonyenyekea hivi anateka advantage unyenyekevu wangu kwa maslahi yake mwenyewe. Yani, how far can I go Kunyenyekea kwa mtu nikijua kwamba ana take advantage ya mimi kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu kwa ajili ya yani kwa mara nyingine ni kama hainisaidii kunyenyekea. Labda unapozungumzia kwa hapa, si kama naeleweka, yani unanyenyekea lakini
Okay.
Nafikiri nimekupata, labda nikusaidia hapo mtumishi, kwamba ulipokuwa unajibu swali lako ulikuwa unajibu kwa ile ambaye ananyenyekea kwa sababu kuna anachokitafuta ama kukipata.
Naomba
Swali lililokuja na nyongeza hapa sasa hivi nasema kwamba mimi sio nayetafuta, mimi ni mnyenyekevu, namfanyia kazi mtu fulani, lakini naona kama kwa manufaa yake binafsi, sio kwangu mimi, ananitumia. Sasa at what time nitasema kwamba enough is enough? Nafikiri nimekusoma vizuri mchungaji Magesho.
Yes.
Amen.
No.
Karibu mama mchungaji.
Kwanza tukiangalia kitu, unyenyekevu ni tabia ya mtu na ni roho ya mtu. Si kwamba mtu anatumia ile jinsi ulivyo mnyenyekevu anakutumikisha. Sasa hapo utakuwa unafanya kwa unafiki, kwa sababu ni roho ambayo haijuti ndani ya nafsi ya mtu. Nikiwa nafanya kitu ndani ya nafsi yangu, kwa hiyo huyu akachukulia kwamba mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu, kwa hiyo anitumikishe kwenye kazi kwa sababu ya hali yangu. Basi na wewe ndani ya hali yako unakuwa unatumia unafiki. Ndio maana ni roho ya kuomba kwa Mungu, kwa kuipenda, kwa kuitamani. Tukiangalia, nitakurudisha tena kwenye maandiko. Katika kitabu cha Danieli, Danieli alikuwa ni mnyenyekevu sana sana, mpaka wale aliokuwa anaishi nao na mfalme mwenyewe alikuwa ni roho ya unyenyekevu. Sasa katika hiyo roho ya unyenyekevu aliyokuwa nayo, alikuwa na unyenyekevu mbele za Mungu, sio unyenyekevu tu wa eti kila kitu atanyenyekea. Hapana. Ndio maana walitafuta kila maeneo kumkamata, ikashindikana. Wakasema tumtafutie kwenye mambo yake ya kimungu, maana tukitunga sheria kwamba hakuna kuabudu mtu yeyote kwa sababu yeye ni mnyenyekevu, lazima atakubali. Unaona? Lakini walipotunga hiyo sheria, Danieli alikataa. Kwa si kwamba mtu ukiwa mnyenyekevu kwamba utakubali kila kitu, utakuwa mtumwa. Hapana, kuna vitu ambavyo unaona kwamba hivi hapana, mimi unyenyekevu wangu ni hapa, nafanya hivi. Alikataa kabisa kabisa hiyo sheria, akaivunja ya Wamedi na Waajemi. Unaona, na wakaenda kumwambia mfalme, wakasema, unamuona mtu wako Danieli, ile sheria ya ulioweka sahihi ukaweka na muhuri ameivunja. Yaani maana yake ni nini? Hana roho ya kunyenyekea, yana wewe amekudharau. Unaona? Lakini hapana, alikataa. Kuna mipaka yake. Nafikiri kidogo hapa, sijui nimefafanua vizuri au
Amen, amen.
Amen.
au bado.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana.
Umenielewa vizuri?
Nimesikia amen hapo kwa kakaangu mchungaji Magesho. Kwa hivyo niashiria kwamba tumeshikana mikono, tumepata handshake na tumeweza kupata jibu letu lile. Tumepata mengine mawili yamekuja studio, lakini kwa sababu ya nidhamu ya muda wa muda tutaweka pending kwa mchungaji Alhamisi ya mwisho ya mwezi kuwa tuna kipindi cha maswali na majibu kwa dakika 90. Hakuna kufundisha, inakuwa ni maswali na majibu. Utakuomba Roho ya Bwana aweze kupa nafasi ya kuweza kuwa nasi, sababu kuna maswali mawili ambayo yamekuja, najua atachukua muda zaidi. Kwa hiyo kama nilivyosema, tutaweka katika kapu kwa hivi sasa, tutaanza nayo wiki ijayo, ambayo yamekaa katika sehemu ile ile ya swali la mtumishi wa Mungu Magesho, na yote mawili naona yameegema katika sehemu ya nidhamu ama unyenyekevu ambao unaonekana una malengo. Na kwa kifupi inaweza ikaiweka hivyo kwa huyo mmoja ambaye ameandika vizuri kabisa. Lakini naomba nichukue nafasi hii basi kuweka nukta kwa sababu ya muda. Nikushukuru sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Newster Ngereja kwa kuweza kuwa nasi katika majuma haya mawili, somo kubwa pana zuri linalokuja kwa wakati la ufahamu na unyenyekevu. Na kabla hatujamaliza, namuona mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi wa kanisa moja Pastor Samson Nasua yupo katika line. Naomba nichukue nafasi basi kumkaribisha, atatoa nasaha zake and then atatuwezesha kipindi kwa sala ya jioni, lakini vile vile atakumbuka kutupa nafasi na tuweze kupata declaration yetu ya Outreach unaoishi. Karibu sana mtumishi wa Mungu na mchungaji Newster.
Amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Ngereja kwa jinsi ambavyo ametufundisha somo hili la unyenyekevu leo ikiwa ni mara ya pili, na ninaamini kila mmoja atakubaliana nami kama hili neno utakuwa umelichukua vizuri kabisa na ukaliingiza kwenye vitendo, utakula mema ya nchi kama maandiko yanavyosema. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Pastor Ngereja kwa somo zuri la baraka na la kutujenga.
Amen. Amen. Amen.
Pili, nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana, Jerry Mkony, Hilda Byabato-Curry pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa mnaoifanya ya kutuletea walimu wazuri na vipindi vizuri. Mungu awabariki sana.